Alikuwa na usimamo kale. Ukiona mtu anapigia baba simu na baba anachukua simu, ama asipochukua anarudishia simu, sio mtu rahisi. Ni kama huyu deputy party leader wetu. Mimi nasikia nyinyi mnapiga siasa, na cha yangu sitaki nipige siasa na sitaki nipigiwe makofi. Si hisi hapa. Chama cha ODM ni chama imara. Unasikia kuna mtu natoka Bomet, kuna mtu natoka bande huu wenu Mzungu, kuna mtu natoka Mombasa. Huyu sasa anatayarishwa, ajitayarishe miaka ijayo, baadaye atakuwa president. Lakini nyinyi mnaanza kuongea maneno duni hapa. Kuna kijana mwingine ameongea hapa, sijui ameenda keti kule, akasema eti tulifanya maandamano. Hata mimi nilikuwa maandamano. Mimi niliumia, nilipigwa, nilipigana na Moi. Moi akaniweka ndani mara ngapi? Raila akapigana, akawekwa ndani 9 years prison detention. Sasa Eugene akiwekwa ndani mwezi 2 atakuwa hai? Atarudi akiwa hai? Na Kalonzo. Sasa Matiang'i ndiye alikuwa anatuweka ndani. Najua nyinyi hamjui. Matiang'i wakati wa uchaguzi ya KTDA, kotini ilipitisha ya kwamba uchaguzi ya KTDA ni private. Tukajaribu kwenda KTDA, Matiang'i akaweka maskari wengi. Nilistuka kuona watu wanapigia makofi. Lakini mtajua bonus ikitoka ya chai, mtaanza kuuliza Matiang'i, hii bei ya chai bonus ilikuwa 30, mbona imekuwa 10 ama 8? Kwa hivyo nyinyi mnaongea maneno mingi sana. He, baba ameingia kule. He, baba ameingia kwa Ruto. Hata watu wa kanisa walikuwa wanasema sio uchawi, ni maombi. Si walikuwa wanazunguka sana? Hata niliona Elizabeth akilalamika juzi. Ha? Watu nasumbuliwa na Elizabeth mwenyewe wakati kura ilikuwa inatangazwa. Olekina alipiga kelele, Elizabeth akakimbia mbele akaomba. Wewe ni Mkristo aina gani? Bishop aina gani unaomba wakati mtu nalia? Hii kilio sasa tuko nayo. Saa zingine watu wanasema Raila ameingia kwa Ruto. Unasema Raila ameingia kwa Ruto na wewe ulitangulia. Raila akiingia kule unalalamika ya nini? Lakini Raila, mjue president wa America Joe Biden alikuwa 83 years. Si alikuwa 83 years? Raila amefika 83 years. Nyinyi hamtaki Raila kuwa president Kenya hii. Kwa sisi Wakale, ile kitu napigania, pigania mpaka mwisho. Osotsi, hii chama chetu cha ODM iko imara, wakati tu ndiye bado. Nyinyi mlikuwa nataka sisi tupigane. Tupigane. Wamama waumie. Unga ipotee. Hata yeye atamipotee. Raila ni mtu mzuri sana. Ingekuwa mtu mwingine 207 vita ile tulifanya siwezi sahau. Sasa tuombe Raila sana. Na tuombe huyu Osotsi. Kama kuna mtu ako na kichwa, I don't know, sitaki niseme. Kama unakuza huyu future president, wewe ni mjinga kabisa. Huyu ndiye atakuwa president, unajua? Ona sura yake vizuri. Mwae kusikia akifuata fuata tanga tanga. Amefuata Kasongo sana. Umewahi kusikia akifuata Kasongo? Amewahi kuongea juu yake? Wacha ninyamaze nikisema ndugu yangu alale vizuri. Lakini tuwe na watu kama hawa.
Tuwe na watu kama hawa. Mama alisema alikuwa na waka sana. Si hata mnajua alikuwa na sura ya mkale. Wakale wa mama hawachezangi, tunanyorosanga. Kuna siku mwingine alijaribu kugusa Raila, nilikuwa natembea naye kwangu hapa Kawangware. Ai, alitoa mkwacho huyu huyu tu. Akasema wacha nimalize hii mtu. Sasa nyinyi watu wa jeshi la wokovu mnaimbanga karibu na kwangu, penda nyinyi sana. Baya mimi ni Mkatoliki, lakini nimejenga kanisa. Mmesema watu wa ODM wajenge kanisa, ita hawa wakuja Harambee watajenga kanisa, lakini muombee ODM sana. Wakati unapiga magoti sema yote, lakini wasema lakini yote usaidie baba na Raila Amolo Odinga na Osotsi achukue uongozi. Asanteni sana.
Asante.